Yo, ni aje Mkenya. I hope through this video I talk to just one of you, okay? Ukiangalia hapa niko kwa balcony yangu, hapa kuna maviatu za watoi, manguo, uniform. Just like that, na watoi wanacheza huko. Both wa neighbors na watoi wangu. Get? Okay? So najua kuna msee probably anatamani hata wacha kuishi kwa gorofa. Kuna msee anatamani tu atoke hiyo nyumba ya matope aingie nyumba ya mabati. Kuna mwenye kwa ya mabati anatamani aingie kwa gorofa. Kuna mwenye anatamani aishi akue kwa balcony. Kuna mwenye anatamani akue na gari. Kuna mwenye anatamani vitu vingi sana. Now there is something I want you to understand about life, and that thing has made me to survive. Amka! Hakuna kulia. Panguza mwenzako. And you guys need to be careful, okay? Those are my sons, eh? Those two are my sons. Mwanaume machozi nilisema naingia kwa tumbo. Good. Okay, so when you're in that situation, sorry, those were my sons wameanguka hapo, but mimi sibembelezangi mtu. Ukianguka ulikuwa naangalia, si ndio? So you continue. So this is the thing I want to tell you. You see, like a fish in water, it is born knowing how to swim. It is so much talented. It will swim day in, day out, and it will always be the most viable animal in water. The same applies in air. Hakuna bird yenye inaendaga sijui university ama college ama specific trainings ati ndio ikuwe ina fly. You find that birds fly and they fly high, they fly low, some are very speedy, others, but at the end of the day, they don't need to attend to any college or any class for that matter. The same applies to blessings, bro. Unacheki, unataka kukua sonko, unang'ang'ana na vitu mingi sana. Una end up kukua mwizi, unakuwa scammer, conman, eh? Wewe ndio unaibia watu huku hivi kwa mitandao. You are trying your very level best to do what? To try to satisfy your thirst. Eh? Unatumia ma shortcut. Ama mwingine you are almost giving up. Umejaribu wizi, wizi imeshindikana. Umejaribu kuomba kila siku unaendaka kwa makanisa imeshindikana. Sasa wewe unataka shortcut. Listen, align your spiritual you in the realm of physical world. Unaelewa? Yaani nakwambia hivi in short, eh? Usingoje kudedi ndio God akubless. Usingoje uombewe na msee mwingine mwenye anakuambia atakuombea ublessiwe ndio wewe God akubless. The thing is this, align with who you are, who you were born to be. That is it. That is the secret. Kama mimi, I just realized I have to align with myself, being me. Vitu mingi zenye nimekuwa nikirun away from myself, like not liking media, not wanting anything to do with social media or whatever. The same thing I aligned with ndio kitu sasa imeanza kunifanya naishi pale naishi, achievements kidogo hapa na pale, because I aligned my spiritual me into what? Into who I was meant to be. I was meant to be something. I was meant to talk on behalf of so many people. I was meant to bring so many things in darkness to light. And that's why you can see where I am. Some people at times nimekaa tu hivi nacheki M-Pesa, sijafanya job yoyote. Kwangu mimi sijafanya job yoyote. But spiritually speaking, hapo ndo nimekuwa aligned. Like I elevate someone, I educate someone, I inform someone, and then through that I get rewarded because I am aligning with what I am supposed to be. Hawezi kuwa we ni fish na unataka kufly. Hawezi kuwa we ni bird na unataka kuswim. Una get? The two will not flow. So do this. Align your dream. Align yourself with your energies, and trust me, the end result is the same. Just like the fish is born, it just trains how to swim and finds itself in the environment that enables it to do the same in the water, and then it swims. It becomes the best swimmer. The same applies to the birds. They become the best flyers. The same applies to you. When you align yourself with what you're supposed to do, the nature is this: Success is by default. Try running away from that, looking for shortcuts, blaming yourself, always retrogressive. You'll never move. I hope I touched your soul. Align your soul to your physical you.